Tuko kwenye hatua za kupiga bati sasa. Lile ni bwalo. Ni bwalo pamoja na jiko na stove zake. Huko kompyuta leo. Hadi ndio nilikuwa nakwambia
Hmm?
ni tabu.
So among the factors for the downfall of that Ukimwi Empire was that the 1890s epidemic, the diseases which faced those people, like smallpox and that of Linda Fox. Another is that slave trade activities. Slave trade activities. What is slave trade activities?
Hapo unapata mbinu alizotumia mwandishi katika uandishi wake wa kazi ya fasihi. Lakini vile vile hapa unatakiwa uangalie katika mbinu, katika mtindo, kwa sababu mtindo unaenda sambamba na muundo. Ukisema muundo, unasema ni mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi. Mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi.
Kemia. Hii inatumika kwa kemia. Hii ni ya biolojia. Maabara ya biolojia.
Ya nani ya physics.
Maabara
Ya physics haijaanza kutumika, lakini
haijaanza kutumika inshallah. Mashaallah. Kazi nzuri sana. Allah atie tawfik inshallah. Nasema hivi ni vyumba?
vyumba vya kuchanganyia madawa kwa ajili ya kuingiza maabara kwa ajili ya kufanya practical. Wataalamu wanataka sehemu maalum kwa ajili ya kutengeneza, kuchanganya madawa na yanapelekwa maabara sasa kwa ajili ya wanafunzi kufanya practical.
Unasema huu?
Huu ni ujenzi wa bwalo ambalo litakuwa na sehemu ya ukumbi, lakini pia kutakuwa na sehemu ya jiko na store za kuhifadhia vyakula vikavu na vyakula vyenye unyevunyevu. Lakini pia itatumika kwa shughuli zingine za mikutano mbalimbali, sherehe na hata sherehe za watu kutoka nje.
Aha.
Ndio.
Ndio hili hapa.
Hili hapa liko kwenye hatua ya mwisho ya upauaji. Upande huu ni mabweni kama mnavyoona. Upande huu wa hili ni bweni la wasichana ambalo pamoja na uzio mkubwa wa shule, lakini bweni jenyewe nalo tumeliwekea uzio kwa sababu watoto wa kike wanataka uangalizi maalum. Kwa hiyo hili ni bweni la watoto wa kike kama mlivyoliona, lakini na huku pembeni kuna bweni, hilo ni la bweni la wavulana ambao kwa sasa mabweni yote yanatumika isipokuwa tumekamilisha upande mmoja, tunaendelea na mchakato wa kukamilisha upande wa pili wa mabweni. Jengo lililoko mbele yetu ni jengo maalum kwa ajili ya usajili wa kidato cha tano na cha sita ambacho tunamalizia kumalizia majengo kama yanavyoonekana hapa kwa ajili ya usajili wa kidato cha tano na cha sita, na inshallah mwakani tunatarajia kuandikisha wanafunzi wa kwanza wa kidato cha tano. Maanake wanafunzi wetu wanaomaliza mwaka huu wapo 28 wataanza kidato cha tano hapa, lakini pia tutapokea wanafunzi kutoka nje kwenye michapuo mbalimbali ya sanaa, ya biashara na sayansi.
Kwa hiyo haya.
Haya ndio majengo ambayo yatatumika kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita.